Yes, uhali gani mtazamaji wa Mrqboy_TV1. Hii ni YouTube, Instagram pia na Facebook tunapatikana hivyo, ni Mr. Apple namba 9 mgongoni ama anaita Haaland kutokea Man City hapa. Na leo tupo katika habari za kimichezo hususan kwenye hii inayoendelea katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Ni huyu hapa mdau ambaye tupo naye leo akitukumbusha ama akituambia maoni yake na akitupa vingi na elimu ya kutosha kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika ligi yetu ya Tanzania Bara. Oh, karibu sana ndugu yangu, kwema lakini?
Kwema ndugu yangu, vipi?
Safi tu. Na wewe ni shabiki wa timu gani? Au ajimalize mwenyewe?
Kwanza unaangalia tu mavazi, unajua kabisa kwamba huu ni shabiki wa timu gani.
Ndio.
Mimi ni mwananchi Dar es Salaam Young Africa kindakindaki, na hata utotoni nilikuwa naitwa jina la Yanga. Yaani mimi ukienda hata kijijini kwetu ukiulizia Steve Mapunda huwezi kumpata.
Hawakupati ila kuulizia Yanga.
Ila ukiulizia Yanga, Yanga unanipata kiurahisi kabisa.
Hivi unahisi Yanga waliwini wapi labda mpaka ku consistency hapa ikawa nzuri sana miaka mitatu mfululizo sio mchezo?
Kitu ambacho wamefanikiwa zaidi Yanga ni kufanya rotation nzuri ya usajili wa wachezaji. Ukiangalia msimu wa kwanza wanachukua ubingwa, walikuwa na kina Deus Kaseke, unazungumzia wakina Tuisila Kisinda enzi hizo wapo nao, lakini unakuja msimu unaofuata wakina Deus Kaseke wanapigwa chini, umeona, wanakuja ingizo jipya ndo wanaingia wakina Juma Shabani Soja ya Pemba, umeona, wakina Juma Shabani wanawapa ubingwa pia.
Yes. Ndio.
Msimu unaofuata unaona kuna rotation inafanyika, wanakuja kina Yao Yao, umeona. Kwa hiyo hiyo pia imesaidia sana kwenye kukibuild kikosi, na hii yote ni nguvu ambayo imewekezwa na Gharib Saidi GSM, ambaye ukiangalia yeye alipokuwa toka ichukue hii timu toka enzi zile tupo kwenye bakuli mpaka anaichukua yeye timu, unaona kabisa kwamba the way anavyoanza kutengeneza ile consistency ya kuijenga timu, unaona kabisa namna gani anataka timu ielekee huko inapotakiwa kwenda. Ameikuta timu ikiwa kipindi hicho golikipa tunaye Metacha Mnata, tunaye Farouk Shikalo, namba 2 Juma Abduli, umeona. Lakini baadaye unakuja kuona kabisa wakina Juma Abduli, wakina Kelvin Yondani, umeona wote wanapigwa chini, inakuja changamoto mpya ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo pale ndo anaanza kuijenga timu. Unakuja kuona kocha anakuja Nasreddine Nabi msimu wa kwanza, katikati ya msimu anaokosa ubingwa, anachukua kwa Cedric Kaze, anaiachia timu Cedric Kaze, anakuja Nabi anashindwa kuchukua ubingwa. Baadaye Cedric Kaze anarudi tena kwa kama msaidizi, wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza.
Hivi unahisi wapinzani wenu wanafeli wapi ama mmewazidi wenyewe anakwambia mmezidi ndumba?
Hamna we, hiyo kitu kimpira kwa sasa, kwa karne hii ukiwa unazungumzia mambo ya ndumba unaonekana ni wewe bado kabisa hujaamua kubadilika. Na dunia sasa hivi imebadilika. Wanakuambia kwamba kama wewe huwezi kubadilika basi dunia itakubadilisha.
Itakubadilisha.
Wenzetu wale anatakiwa tu wabadilike. Kolonduka wale madunduka anatakiwa wabadilike, yani waachane na zile dhana, kwa sababu ukiangalia wao kuna kipindi ambacho walichukua ubingwa mara 4 mfululizo, na ukiangalia kipindi kile wanachukua mara 4 mfululizo, ile mara ya 4 itakiwa Yanga tuweze kuchukua ubingwa.
Ulizo ya.
Kitu ambacho kilikuwa kimetufelisha ndio kipindi kile cha Cedric Kaze. Tulitoa sare 5 mfululizo ambao tulikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kushinda, kuweza kutangazwa kuwa mabingwa, lakini sare 5 mfululizo zilitukwamisha sisi kuweza kuchukua ubingwa.
Yeah.
Lakini baadaye tunakuja kuona tunakuja kubadilika, tunabadilisha benchi la ufundi, tunabadilisha wachezaji, tunabadilisha viongozi, na ndio hicho ambacho kimefanyika. Lakini ukija kwa upande wa Simba, kipindi ambacho Shabalala yupo Simba katika ubora wake, Dar es Salaam Young Africa tulikuwa na Gadiel Michael Kamagi, umeona? Haya, kipindi ambacho Simba kwenye ubora wake walikuwa na Shomari Kapombe, Shomi the Way, Yanga ilikuwa na Juma Abduli, umeona?
Yes.
Kipindi ambacho Simba wanaye Mkude ambaye sasa ndio tunaye sisi, umeona bwana? Sisi huku Yanga tulikuwa tuna akina Mbuyu Twite, wakina Kamusoko, umeona?
Kamusoko sijui wale.
Lakini leo hadi leo hii ukija kuangalia hao wote ambao unawataja upande wa Yanga hawapo. Lakini ukija huku Simba unawakuta wote wapo.
Wote wapo.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lazima vitu vibadilike.
Ili msimu ujao ligi iweze kunoga, nini kifanyike hasa katika timu hizi Tuseme zote, nini kifanyike ili ligi iweze kuwa na changamoto na ushindani tofauti na msimu huu?
Cha kufanyika hiki ambacho kimefanyika kinatakiwa kipatiwe mwendelezo kwa hiki ambacho kilichofanyika mpaka sasa. Tunaona Azam wameweza kutia mzigo wa kueleweka. Sasa hivi hadi timu ambayo inashika mkia ina pasenti ya kupata angalau kagawio fulani. Umeona?
Yes.
Timu inachukua ubingwa ina gawio lake ya kwenye top 4, top 10 kuna gawio lake. Umeona? Kwa unaona kabisa kwamba hiki kikiwepo, kikiendelea kuwepo, itaendeleza zaidi tija katika ligi kuu. Lakini pia investment nyingine upande wa NBC ambao wao ndo wadhamini wakuu wa ligi kuu, inatakiwa kwa msimu ujao basi consistency iendelee na maboresho uwekezaji katika wadhamini wa timu moja kwa moja. Maana tunaona sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa zaidi upande wa wawekezaji ambao ni wadhamini wa timu kama timu. Kwa unakuta timu zamani unakuta ilikuwa inatokea timu haipandi ndege, lakini msimu huu tumeona Coastal Union kwa mara ya kwanza, yani kusemwa semwa, yani kwamba inapanda ndege inapanda ndege.
Timu zinapanda ndege.
Kwa hiyo inaonekana ni uwekezaji ambao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii ikiwa imeongezeka hivi inakuwa nzuri zaidi. Tukiangalia pia kutoka championship tumeona Kengold wamepanda ligi kuu, tumeona pia Pamba wamepanda ligi kuu. Kwa hiyo hao wanaokuja ligi kuu pia tuwaombee Mungu uwekezaji pia uwe mzuri, ili mradi kwamba kusiwepo na hali fulani ya kuwa wanyonge katika ligi kuu.
Kwa upande wa Young Africa unahisi sehemu gani panahitaji maboresho zaidi ili mwakani kuweza kutoa tena ubingwa?
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kiukweli idara nyingi wao wamejipanga vizuri, lakini kuna maeneo machache ya kuweza kufanya marekebisho ambayo kwa marekebisho mimi nitafurahi zaidi. Wanatakiwa wampate winga mmoja hatari sana. Wanatakiwa wampate winga mmoja hatari sana ambaye
Na ndo Kibwa. Kibwa.
Sio kariba ya Kibu. Kibu ni mchezaji mzuri lakini sio wa kutuvusha kwenda nchi ya ahadi. Wampate winga ambaye unaona kabisa kwamba huyu kweli anaweza kutuvusha kutupeleka sehemu fulani. Lakini pia anatakiwa apate forward wa kumuongezea pale nguvu Joseph Gwede au kama ni Clement Mzize wa kumuongezea nguvu pale. Lazima tumpate forward ambaye anaweza akatufikisha katika maeneo yale ambayo yanatakiwa. Bila shaka Prince Mpumelelo Dube inawezekana ikawa inawezekana.
Asia. Cha kumaliza chochote na kwa wapenzi ama wanachama wa au wadau wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC, unawaambia nini labda?
Kitu ambacho mimi nawaambia ni kwamba waendelee kuupenda mpira, waendelee kufuatilia mpira, lakini pia waendelee pia kuwa wadau wa kuzichangia hizi timu, kwa sababu unajua unapokuwa unakwenda viwanjani kulipa viingilio, maanake pale unasaidia uendeshaji wa timu, uendeshaji wa ligi pia, kwa kusupport vitu kama hivyo. Kwa mfano kama wewe ni supporter wa Dar es Salaam Young Africa kama mimi, basi nunua jezi ambazo Yanga wana produce, nunua skafu zao, vitu kama hivyo. Pia basi kuwa hata mwanachama, uwe na kadi ya wanachama na vitu kama hivyo. Yani hivyo vyote vinakuwa vina support team. Na kwa timu zingine ambazo hazina utaratibu wa kuwa mwanachama au kuwa na kadi na kuwa nini, kuna vitu vya kusupport kama kwenda kuishangilia timu inapokuwa ina perform na vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu kizuri sana.
Asante sana kwa muda wako bwana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Nashukuru pia. Yes, mtazamaji wa Mrqboy_TV, ilikuwa ni anga za kimichezo ama za kisport zaidi. Ni Mr. Apple Duli ama namba 9 wananiita Haaland ya sasa hivi. Niseme alamsiki, nishukuru sana kwa wewe ambaye umebinya notification pale katika channel YouTube yako ili kuwa wa kwanza kupata taarifa tofauti tofauti za kimichezo na burudani. Ni hii hapa Mr. Qboy_. Niseme bye.